Asante na nyinyi karibuni. Haya, nafikiri mnajua kwa nini mmekuja hapa, si ndio? Ni kwa nini? Mmoja aniambie kwa nini mko hapa? Mmekuja lunch? Eh, maanake ni masaa ya lunch. Mmekuja kufanya nini? Mmekuja ku receive Bibles, eh? Na Biblia unapewa ya nini? Eh, ili ni kusoma tu kama vitabu vingine. Ehe. Soma neno la Mungu na ikukuze kiroho, si ndio? Sasa hii Biblia wewe ambao huwa huendi kanisani hivi inakuregesha wapi? Yaani kila siku nikija hapa tukiuliza maswali pale wakati wa PPI, nataka tupate vifungu vingi sana vya Biblia ambavyo mtakuwa mnasoma pale nyumbani. Na ukisoma utafakari, ujue hilo neno linakusaidia namna gani? Namna gani? Sawa sawa. Tuko na wageni wetu ambao tuko nao kati yetu hapa. Naona mmoja ni karibu wasalimie watoto alafu tuendelee. Tulikuwa tushafanya maombi.
Hamjambo.
Hatujambo mwalimu. Shikamoo mwalimu. Mwito wetu wa shule ni ufanisi ni bidii. Karibu mwalimu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mahanu, nafanya kazi na shirika la Samaritan. Nina wenzangu hapa ambao pia watajitambulisha kwa majina, alafu tutaendelea kufanya vile ambavyo mwalimu amewaambia. Asante. Karibuni.
Good afternoon.
Good afternoon, sir. Our school motto is success is struggle. Welcome, sir.
Okay, thank you. I am Gideon Nzioki. I work for Samaritan's Purse School Wash Project. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anne Sifuna, nafanya kazi na hao wapendwa. Asanteni sana.
Haya, nimeambiwa na madam hapa Shenila na kitu nataka kutuongoza hapa haraka haraka njoo. Haki hiyo ni ya junior. Kawimbo. Songa songa utoke kwa video hapo. Mwalimu anaendelea kuchukua, kesho utaziona kwa mtandao. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaimba ile nyimbo ya nani anapenda watoto. Nani anapenda watoto?
Yesu, Yesu, msalabani kafa kwa ajili ya dhambi. Yesu anapenda watoto.
Nani anapenda watoto?
Yesu, Yesu, msalabani kafa kwa ajili ya dhambi.
Haya, tutaenda kuchukua Biblia kulingana na majina yetu vile yalivyo hapa. Na tafadhali hiyo Biblia uiweke vizuri. Sawa sawa. Siku ya PPI tukija, nitatarajia nyote muwe mmebeba Biblia mkono. Utauliza tu mwanafunzi yoyote ambaye yuko kati ya hii group hapa. Yeye ndiye atakuwa anamsaidia mchungaji kusoma neno. Sio mimi kila wakati. Sasa itakuwa ni nyinyi. Tunalisoma alafu ndio tuendelee na programu yetu. Kwa hivyo tunaanza na Temila Jefwa. Utakuwa unaletewa tu, utanyosha mkono tu, unasema present, utaletewa hapo.
Unanyosha tu mkono hapo, unasema
Linet Jira, Albert Mwakupe, Esther Kalu, Gabriel Jefwa. Ukisema present hakika umepewa, eh? Diana Asante, Ahab Msonga, Nathanael Kai,
Kisema present, nyosha mkono ndio uonekane mahali uko.
Eric Kai, Rispa Nyinge, Benjamin Chilialia, Jasmine Lewa, Nixon Kashindo, Aisha Omari, Carlos Deche, Elina Mwango, Ibrahim Mwagambo, Neema Nyamau, Joakim Mwanje, Sudi Washe, Lasco Nasoro, Faith Anzanzi, Nelly Lukulo, Nixon Chanduku, Antonina Katana, Noel Kalama, Cecilina Mwangemi, Cecilina, Gloria Mwachiro, Wilson Deche, Shakira Benedict, Anita Gambo, Justina Kai, Zablon Pizza, Gloria Mwachiro, Gloria Mwachiro. Ha?
Amepewa.
Kwani amerudiwa mwalimu? Michael Ngala,
Present.
Joseph Lugo, Scarlett Katana, Vincent Chimwaga, Crispus Mwachilumo, Blessing Anton, Elvis Mwanguza, Aisha Sami, Aisha Mwangemi, Ansila Mwatela, Anastasia Kai, Daisy Mbuche, Andrew Munga, Lamek Munga, Pascal Mwachilumo, Simon Baru, Fausia Langi, Rufena Mwabonje, Gift Jira, Joshua Katana, Dominic Mwachiro, Thomas Jilani, Michelle Anton, Sharon Majimbo, Amina Jira, Zalfan Kiza, Sadiq Toya and Ban Hamisi. Bado nani?
Mbili. Kulikuwa na
Ni moja. Repeated kwa moja.
Wangapi hawajapata? Wawili.
Sasa I was expecting to remain with two now.
Total ni 60.
60.
So hapo inafaa ikuwe 59 juu kuna huyo mmoja amerepeat.
Hapa iko 50, hata itakuwa 59 maanake kuna mmoja amerudiwa. Gloria Mwachiro, Gloria
Gloria ndo amerudiwa mara.
amerudiwa mara mbili na hajapata. Sasa hata itakuwa 59.
Maybe ilikuwa 61.
Amepata, si ndio?
Amepewa. Amepewa ile mara ya kwanza amepewa.
Amepata once. Lakini kuna wawili hapa ndo.
Inaweza kuwa nimerepeat namba.
Nafikiri it should be more than.
Hata hiyo numbering
Ama namba.
mliruka namba, mliongeza namba. Na namba mlirudia.
Huyu ndiye amerudia namba.
Ah, mlirudia namba.
Namba ndio imekosea.
Namba amerudia mara mbili. Sasa Junior ni wa mwalimu.
Junior ndo
Maanake wangu wamekuwa wale wengi.
Okay, hebu so wamekosa wangapi?
Oh, wawili.
wawili.
Wangapi wamekosa? Wawili.
Na huyo mmoja hayupo. Kuna mmoja tu.
Hakuna.
Oh.
Ilikuwa imejirepeat.
Hao wote.
So numbering ndio imekosea.
Amejirepeat lakini amepata once.
So these were meant to be for the school.
Now that you are many sasa shule ita sacrifice kwa wanafunzi. Sasa za Kiswahili, this one will go to the patron, matron, PPI, patron, matron. Sawa. Okay. Alafu hizi zitakuwa za matron, patron, PPI, alafu matron, patron, Health Club.
Utachukua ya mwenzako kama umepata.
Okay. Asante. Sasa kabla tuweze kumaliza kabisa, umeona wewe Biblia yako
Shikilia hivi.
hii, wewe ndio wa kwanza kuipata hapa duniani.
Hello.
Hakuna mtu mwingine amewahi kuipata. Hata ukifungua wewe ndio wa kwanza kufungua. Hebu fungua. Wewe ndio wa kwanza kufungua hiyo Biblia.
Mameni simuoni wajukuu wangu. Hey! Haya, angalieni huko ambaye anaona.
Wewe ndio wa kwanza kufungua hiyo Biblia. Sawa sawa? Ehe. Haya, sasa nataka hebu fungua Genesis chapter 1 verse 1. Haya, nataka nione ile ambaye atakuwa bingwa kufungua kwanza. Nataka nione. Genesis inapatikana wapi? Ukisema wacha usimsaidie mwalimu, mchungaji, wachana na yeye. Genesis chapter 1 verse 1. Nani amepata? Inua mkono. Pata kwanza. Nani amepata? Very good.
Unadanganya.
Haya. Nani alikuwa wa kwanza kupata? Eh? Alikuwa ni huyu alafu akafuatwa na huyu. Si ndio? Huyu alafu huyu. Sawa sawa. Aha, very good. Wapigie makofi. Haya. Sasa nimepata wawili. Haya, wote tuketi chini, nibaki na huyu na huyu. Haya, funga hiyo Biblia. Si tuketi chini. Haya, funga Biblia hiyo mama. Haya. Nataka unitafutie John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Usiangalie kwa content haya ama Biblia yote. John chapter 1 verse 1. Na hao wawili tu peke yao. Nani atakuwa wa kwanza kupata hao wawili? Maana hao ndio walipita mtihani. Ninyi mlianguka kwanza. Nataka hao wawili tu. John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Haya, tuwashangilie tuone nani atapata. John chapter 1 verse 1.
Wale wamesimama, wale wamesimama.
John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Wawili. John chapter 1 verse 1. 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 Umepata? Mwambie ng'ang'ana ng'ang'ana utafute upate. John chapter 1 verse 1.
Wale wawili.
Hao walikuwa wameanguka, na candidate ni huyu na huyu.
Oh.
Umepata?
Kadogo hapa. Huko nimekaona kadogo.
Mshana umepata? Okay.
Amepata.
Haya, nakaribia, tunakaribia. Oh, mama. Habari. Haya, sawa sawa. Sasa hawa wawili kila mmoja atapata shilingi 50 50 kwa sababu ya kupata wa kwanza, si ndio? Tuwapige makofi. Haya, asante, asante mama, utapata baadaye. Sasa hiyo Biblia, hiyo ni mtihani wa kwanza. Ukishapata Biblia, kitu cha kwanza ujifunze kutafuta. Mwalimu akisema nataka muangalie Joshua chapter 3, inatakana ujue Joshua inapatikana wapi. Sawa sawa. Na hiyo Biblia ukifungua, kuna mahali ambako imeandikwa hapa. Unaona hapa umeandika content.
Unaona hapa? Kuna jina la Biblia, alafu hapa mbele yake kuna page. Kama umekoseka kabisa ujui ni wapi, wakisema tafuta John, unaenda unatafuta hapa John iko wapi, unatafuta page fulani, alafu unaenda kwa hiyo page. Okay? Haya. Nitafutie Daniel. Daniel chapter 1 verse 1. Iko page ngapi? Daniel chapter 1 verse 1. The page? Yeah? 800 and? Uh-huh. And the book of Revelation chapter 1 verse 1, page?